Yes, yo, good morning. Mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tupeane update ya kile ambacho kilijiri jana kwenye kikao cha jioni ambacho of course kulikuwa kuna dina pia pale kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na waziri mkuu wa Israel, namzungumzia Benjamin Netanyahu. Walizungumza na nilitegemea labda Trump atampeleka Netanyahu Oval pale wapigane maswali kama kawaida. Unajua Trump amekuwa na mtindo fulani hivi, akitembelewa na viongozi wa nchi mbalimbali huwa wanaenda Oval pale kuzungumza na waandishi wa habari, alafu wanatandikana. Utakumbuka Trump na Zelensky, Trump pia na Ramaphosa na baadhi ya viongozi wengine, lakini Israel ni mtoto pendo, imekuwa tofauti. Netanyahu ameenda White House, hajapelekwa Oval House, bali amepelekwa kwenye sehemu ya kula, wakapata chakula na Trump. Ni yapi ambayo amezungumzwa? Wamezungumza mengi, lakini maeneo ya msingi hasa wamezungumza kuhusiana na Palestina, wamezungumza kuhusiana na Iran na wamezungumza pia kuhusiana na Ukraine. Tuanzie na Palestina. Trump anasema wanafanya kazi kwa karibu kumaliza mzozo kati ya Israeli na Gaza katika eneo la Palestina, na akasema Hamas wapo tayari hivi sasa kwa mazungumzo na wapo tayari kurejesha wafungwa, I mean wale mateka kama 10, 18 hivi na miili ya mateka ambao tayari walishafariki dunia, huku Israeli wakitakiwa kurejesha wafungwa wa Kipalestina ambao wanawashikilia, idadi haijatajwa. Lakini pia wakati huo Israeli ikitakiwa kujiondoa katika eneo la Gaza ambalo wanalishikilia karibu theluthi mbili hivi. Na hayo amesema Trump, wakati Netanyahu akasema Israeli hawana shida na kujiondoa pale Palestina na anataka Palestina iwe huru, lakini lazima mamlaka kamili ya usalama wa eneo lote la Palestina iwe mikononi mwa Israeli ili Waisraeli wajihakikishie usalama wao dhidi ya Wapalestina. Yaani anasema haijalishi dunia itaonaje, wenyewe hawana shida na Wapalestina, waendelee na utawala wao, lakini mamlaka ya usalama lazima iwe chini ya Israeli. Piga ua kwa manufaa makubwa ya Israeli, haijalishi dunia itaonaje. Kuhusu wazo la kuwahamisha wa Palestina katika nchi nyingine, Trump amesema haipasi kuwa jela pale Gaza na Wapalestina wana uhuru wa kuchagua wakubali ama wakatae, lakini akasema ya kwamba kuna nchi nyingi ambazo wanafanya nazo kazi na wapo tayari kuwasaidia Wapalestina, yani kuwachukua. Na Netanyahu naye akasema mpango upo na kuna nchi wapo tayari kuwachukua Palestina, lakini Wapalestina wenyewe ndio ambao watachagua, haipaswi kuwa wanalazimishwa. Na Trump pia akawapongeza majirani wa Israel ambao wanafanya kazi na Marekani kwa kuisaidia kweli kweli Marekani. Tunawazungumzia kina Saudi Arabia, Qatar au akina Jordan na kadhalika. Tulishazungumza sana huku chini wakati vita vinapigwa. Ameulizwa pia na waandishi wa habari, je, vita vya Iran na Israeli vimekwisha kabisa? Akasema anatumaini ni hivyo, vita vimemalizika kabisa, hakuna vita na Marekani haina mpango wa kuishambulia tena Israel, I mean Iran, na anatumaini pia Iran haina mpango wa kuishambulia Israel, na akasema kwamba Iran wanataka mazungumzo na wanatarajia kwamba watazungumza hivi karibuni na maafisa wa Iran, na akasema anatamani kuona Iran ikiondokana na vikwazo ijijenge kiuchumi, na akatamba kwa kusema kwamba Iran sasa hivi sio simba tena wa Mashariki ya Kati, wamemng'oa makucha. Kuhusu Ukraine, Trump anasema kwamba wataendelea kuipa silaha kwa kasi sana Ukraine kwa sababu hali ni mbaya na wanapigwa sana. Amenukuliwa akisema Ukraine wanapigwa sana, hivyo lazima tuwasaidie mifumo imara ya kujilinda. Kwa hiyo kuhusu Iran wanasema vikwazo inabidi viondolewe na Iran wanajua cha kufanya na Marekani wapo tayari kufanya hivyo. Kuhusu Ukraine ndio hivyo ambavyo nimekuambia kwamba Marekani imeahidi silaha zaidi. Kuhusu mzozo wa Palestina wanasema Hamas wanataka mazungumzo na mazungumzo yatafanyika kwa masharti ambayo nimekueleza. Lakini kuhusu mpango pia kwa kuwadumisha Palestina wanasema mpango bado upo, ila hakuna Mpalestina atakayelazimishwa. Hapa ni Official Zungu underscore. Hayo ndio makubwa yaliyojiri katika mazungumzo kati ya Trump na Netanyahu kwenye dina.